Wa mwisho, maana Mungu kila generation amekuwa na wajumbe wa kuonya watu. Hata kama wewe utakuwa ni tajiri kiasi gani, lazima utaonywa na nabii wa Mungu, kama nabii Yeremia, kama nabii Nuhu aliinuka wakati wake kwa ajili ya kutoa maonyo, na nabii Yeremia akaambiwa ya kwamba aende abomoe na wala asiogope, aende avunje na wala asiogope. Na Kenya alikuwa anavunja sio nyumba za watu, na Kenya alikuwa anabomoa si gari za watu, alikuwa anavunja mafundisho mabaya ya wanadamu. Ndio maana mwishowe Yeremia alitupwa na kuuawa, Isaya akakatwa msumeno, Paulo akakata kwa kichwa kwa sababu ya kuhubiri kweli. Na sisi leo tumekuja hadharani tukiwatangazia neno la kweli la Mungu ndani ya Biblia. Ndio maana unaona vitabu zimejaa hapo. Hizo vitabu hatujapewa bure, ni vitabu ambazo tumenunua kwa pesa zetu. Tumeenda kwa msikiti tukanunua Quran, na si moja. Na kama kuna Muislamu area hii, maana Waislamu pia nao ni waathiriwa. Na kama kuna kitu ambaye inafaa wanadamu waweze kuogopa ni hii dhehebu ya Kiislamu, maana imani yao ni imani mbaya mbaya sana, na ni imani ambayo haiendani na Biblia. Umeona vile wanajenga pale gorofa, kesho wataanzisha mikutano kama hii, wanaanza kuwa challenge kwa sababu nyinyi hamsomi maandiko, mnashtukia mmesilimu wote, mmejaza hiyo msikiti. Usifikirie wanajenga hawana lengo, wako na target. Na saa hii dunia hii tunayoishi, Waislamu wako 2.6 billion na wanaendelea kuongezeka, kwa sababu Kenya kimefanya waongezeke ni kwa sababu ya Wakristo kulala usingizi, hawasomi maandiko wala wazingatii neno la Mungu. Na Biblia ndio kitabu pekee cha kweli ambacho Mungu aliweza kukiweka kiweze kumwongoza mwanadamu, lakini wanadamu wametupilia neno la Mungu mbali, wametupilia neno la Mungu mbali, wakafata maagizo yaliyo ya wanadamu. Hebu nipatie Marko 7:7. Na Mungu akawa amejua. Yesu naye alipokuwa kwenye dunia hii aliweza kuambia Mafarisayo na Masadukayo ya kwamba nyinyi mnaacha mafundisho ya uzima, mnafuata maagizo yaliyo ya wanadamu. Na ndio sasa hivi tunaona wanadamu wanaendelea kufata mafundisho na maagizo yaliyo ya wanadamu. Soma.
Inasema 7:7 inasema, nao niabudu bure,
Naam. Kwanza Mungu anasema wao waniabudu bure, wakifundisha nini?
wakifundisha Mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ya Kwa hivyo hawafundishi neno la nani?
La Mungu.
Ni maagizo ya wanadamu, Toa ubarikiwe, kuja na mbuzi.
Wanadamu tu.
Kuja ubarikiwe, utapata makonteina kutoka China. Ni nabii mgani ndani ya Biblia alihubiri ujumbe kama huo? Manabii hawakuhubiri ujumbe kama huo, lakini kwa sababu ni manabii wa uongo, ni wahubiri wa uongo, wanakuja na maneno laini laini, yanaonekana kana kwamba yana uzima, kumbe ndio upotevu. Ndio maana laana imeipiga dunia. Usifikirie Mungu haoni mabaya ambayo yanaendelea juu ya dunia hii, na Mungu haoni watu vile wanavyokufa. Kwanza Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba ili ahangaike juu ya dunia na magonjwa, hakumuumba ili akufe kabla ya wakati wake. Hebu nipatie kitabu cha Mwanzo mstari wa 6 aya ya 5. Wanadamu waliumbwa kusherekea mema ya nchi na kufa umri wa uzee.
Mwanzo 6.
Hata wakati wa babu zetu ilikuwa tunakaa mwaka kama mbili ishe ndio muone mzee amekufa. Kwanza ilikuwa ni huzuni kijiji mzima. Watu ilikuwa wakuli, kwa hiyo matanga mnaenda, maana mnaona kama kitu najisi. Lakini saa hii wewe teremka hapa mochari, utaona watu wamepanga foleni, wengine wanakula chips hapo. Alafu hiyo zamani walikuwa wanachagua, angalie ni nani ataenda kutoa maiti, sio watu wote. Sana sana wamama ilikuwa akifika huko wanazirai. Kwa hivyo ilikuwa wazee wenye roho ngumu ndio wanaenda, lakini siku hizi enda hapo watu walikufa mpaka wakazoea, wanakula pilau hapo nje ya mochari, wanaenda kama sherehe, naweza fikiria ni harusi. Mungu sasa alimpa mwanadamu miaka ngapi? Soma hiyo.
Inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Bwana alipoona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake
na kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya, Akasema nini?
ni mbaya tu siku zote. Bwana akagairi, kwa kuwa Aliyefanya mwanadamu duniani,
Akagairi, Akajuta kwa kumuumba mwanadamu duniani.
akahuzunika moyoni.
Mungu akahuzunika.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu
Akasema nini? Nitamfutilia mbali mwanadamu
niliyeumba usoni pa nchi
niliyemuumba. Kwa hivyo Mungu alisema nitamfutilia mwanadamu kwa sababu ya ugaidi wenu.
mbali.
Sasa hivi Mungu anapokaa juu, usifikirie anafurahia na vile korona inahangaisha ulimwengu. Kwani Mungu huyu hatupendi? Kwa nini aachilie ukimwi ikuje pita na wewe? Kwa nini aachilie korona ikuje waue? Kwa nini? Kwa nini mwanaume kijana saa hii amefanya harusi na msichana mwenzake, anakufa anaacha msichana yatima? Wanakufa wazazi wanaacha watoto yatima. Kwani Mungu haoni? Mungu anaona, ni kwa sababu mliacha maagizo ndio maana anawaacha. Amesema nitamwachilia mbali mwanadamu, kwa maana yeye naye ni mavumbi na mavumbini atarudia. Kwa hivyo ni wakati wa kuweza kuamka wa Kristo. Wewe usidhanie ya kwamba utauza nyanya miaka yote, ama utachoma mahindi miaka yote, ama utaendesha boda siku zote, haujui kesho yako ni lini. Kwa hivyo kaa ukiwa ready, kaa ukitafuta muda wa kujifundisha neno la Mungu, maana maisha yenye tunaishi ni maisha mafupi sana. Hii barabara haina amani, haina usalama. Nyinyi wenyewe mnashuhudia. Ukitembea na barabara unagongwa, juu ya ndege unapigwa, yaani baharini ndio usiseme. Yaani hakuna amani duniani. Ni wakati wa kutengeneza nyumba yako, ni wakati wa kujiandaa uweze kutengeneza nyumba yako, ukuweze kutengeneza urafiki na Mungu. Pasipo hivyo mtazidi kuangamia. Na wacha hivyo. Hii korona vile imekuja, kuna kitu mbaya inakuja mbele hapa na mtakuja kujua. Si kuna ugonjwa mwingine walisema imekuja imefika, inaitwa sijui Omicron. Kwa nini hii magonjwa haishi? Na mnaomba Mungu kila siku ndani ya makanisa. Makanisa yamejaa. Yamejaa, lakini bado hayatatui shida yenye yako juu ya dunia. Kwa nini? Hamuoni ya kwamba hapo kuna shida? Lazima kama Mkristo uchukue Biblia uanze hatua ya kujifundisha neno peke yake. Na usikubali mtu akufasirie Biblia vibaya. Akikufasiria vizuri ni sawa. Hata mimi ninayehubiri nikitoa andiko nitumie kwa vibaya, kuja nirekebishe. Usiache nipotee. Na mimi nami sitakubali wewe upotee, ama upotezwe na manabii wa uongo, ama upotezwe na makristo wa uongo. Lazima nitatoa sauti. Ndio maana tumekuja hapa nje. Waislamu tunawahubiria wakuja kwa mkutano huu. Tumefanya mikutano hizi sehemu mbalimbali. Nairobi tumezunguka, kwanza Kitale tumeweza kuzunguka sana. Tumekuwa Mitume, tumekuwa Lions, tumekuwa pale wanahitaji Kamkunji, na leo tuko hapa. Lakini cha ajabu Waislamu mujiuni kama wanaogopa Wakristo wa kweli. Maana tumekuwa tukitangaza, wewe ingia tu kwenye YouTube. Mahubiri yetu tumekuwa tukiweka YouTube. Andika tu Warning Voice of Last Days, kama nadanganya utaniambia. Tumekuwa pale tunatoa wito, Waislamu kujeni tujadili. Tukaenda paka kwa msikiti, tukawaambia tunataka kufanya mkutano na nyinyi tukiwa pale Mtume. Wakasema oh, oh. Siku ya pili wakakuja wakabaki, wakasikia ujumbe tunahubiri, wakaogopa, wakapotelea mbali. Tukakuja Lions hawakukuja, tukakuja Kamkunji hawakukuja. Leo tumekuja karibu na msikiti na bado hawajafika. Na ndio nikawaambia dini hii ni dini mbaya sana. Usiogope corona, usiogope ukimwi, ogopa dini hii ya Kiislamu. Wamekataa mwana wa uzima ambaye ndio Yesu Kristo. Hebu nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 17 ama 16. Biblia inasema palipo na Roho wa Bwana ndiyo pahali ambapo pana amani. Sasa hivi tunapoangalia nchi za Kiislamu wanatuhubiria ya kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, Uislamu ni dini ya haki, lakini kwenye nchi zao wenyewe hawahubiri, ni vita tu. Wewe ingia tu kwenye mtandao uangalie tu Mogadishu uone vile watu wanakaa, uangalie tu Iraq uone vile watu wanakaa kama kuna amani, maana wamekataa Bwana wa amani. Soma andiko hiyo
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
3 mstari wa 16.
hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu.
Hamjui ya kuwa, soma wa pili 3 mstari wa 16.
Wa pili, barikiwa.
Naam.
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana,
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, Waislamu,
ule utaji utaondolewa, Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
ule utaji, alafu Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye Kwa hivyo Waislamu wa kumwamini Bwana watapata uhuru, lakini saa hii hawamwamini kama mwana wa Mungu, hawana nini?
Uhuru. Uhuru. Hawana uhuru.
Ndio maana marisasi kila mahali katika nchi zao. Mahali pana population nyingi ya Waislamu ni vita tu. Wewe angalia Kongo, kwa sababu wamekataa Bwana wa amani, na Yesu pekee ndio jina ambalo tumepewa tuweze kuabudu na kupiga magoti yetu tukiliita. Wafilipi 2 mstari wa ngapi? Wa 5, wa 9. Biblia iko wazi. Kwa hivyo Waislamu lazima wamjue Bwana Yesu na wamjue umuhimu wake ni gani. Sio kumjua tu kama mtume na kumtaja tu kwa mdomo. Hata wakati Yesu akiwa duniani aliwaambia Masadukayo, nyinyi mnaniamini tu kwa mdomo, lakini mioyo yenu iko mbali. Kumtaja tu kwa mdomo haitoshi. Lazima ukuwe umeamini kutoka ndani ya roho na kufata yale anayotaka, ili akuja afanye kikao. Maana ukimwamini Yesu anashuka anafanya kikao yeye na Baba na Roho Mtakatifu. Sasa we imagine unalindwa na watu kama hao, mchawi atakupata wapi? Vita itatokea wapi? Si familia yako itakuwa yenye baraka, maana iko na Bwana wa amani. Lakini Wakristo wa saa hii wamekataa, wanamwamini kwa midomo. Waislamu wamekataa, wanamwamini kwa midomo. Ndio maana ndoa hazina amani kwa sababu hazina Bwana wa amani. Nchi za Kiislamu hazina amani kwa sababu wamekataa Bwana wa amani. Soma hiyo andiko.
Kitabu cha Wafilipi 2:10.
Anzia 9.
9. Kwa hiyo tena Mungu alimwidhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Kwa hiyo tena Mungu alimudhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
ila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe
ila kwa jina la Yesu. Kwa hivyo goti linafaa lipigwe kwa jina gani?
La Yesu.
Lakini ukienda kwa msikiti wameandika kwa ukuta Muhammad Rasulullah. Hiyo haifai. Hebu nifungulie Qur'an 46 mstari wa 9. Hiyo haifai, ni makosa. Inafaa waandike pale Isa Rasulullah ama Yesu Rasulullah, sio Muhammad Rasulullah. Muhammad anasemaje? 46 mstari wa 9. Jina pekee ambalo linafaa lipigiwe magoti ni jina la Yesu pekee, maana Mungu amemtoa mwanawe ili akuje aokoe ulimwengu. Soma hiyo.
Inasema hivi, sema,
Sema wewe Mtume Muhammad, mimi si kiroja kipya,
mimi si kionja, mimi si kiroja kipya katika mitume, wala sijui nitakapofanywa mimi, Fanywa mimi, fanywa mimi, wala mtakavyofanywa ni nyinyi.
katika mitume, wala sijui nitakavyo. Mtume ajui atakavyo Endelea. Wala sijui mtakavyofanya nyinyi. Kwa hivyo Muhammad hajui vile Waislamu watafanywa na vile yeye atafanywa. Sasa huyo kwa nini mnamwandika kwa ukuta ati Rasulullah? Alafu nasikia Waislamu wanasema tumuombee mtume. Mnamuombea mtume badala mtume waombee. Mtume ataombeaje wakati ako kaburini? Na mtaombeaje maiti? Maiti asikii bwana. Hii ni makosa. Tubuni mpate Yesu. Wakristo ni nani anafaa waombee? Sisi hatuwezi tukamwombea Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 1. Hii ni injili haina samahani na imani yako. Hii injili haina mambo ya kusema upendeleo, ni neno liseme, vitabu ziseme. Usinichukie mimi, chukia maandiko. Kama wewe ni Muislamu, Qurani yako imesema Mtume Muhammad hajui kitu chochote na wala hajui vile mtakavyofanywa siku ya Kiyama. Yeye hajui vile atakavyofanywa siku ya Kiyama. Sasa ni nani muombezi wetu? Waislamu msikie hii. Mkikubali Yesu akuwe muombezi wenu, mtakuwa na amani. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi, mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye nani? Huyo mwombezi ni nani? Nani?
Yesu Kristo, Kristo.
Yesu nani? Kwa hivyo Yesu ndio mwombezi wa nini?
Wanadamu wote.
Endelea chini.
Inaendelea kusema hivi, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Naye ndiye anayetuombea kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
yaani anayetupatanisha na Mungu, na tena haombei dhambi zetu tu,
mbali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Kwa hivyo mwenye anastahili kupelekewa dhambi zote ni nani?
Yesu.
Yeye ndiye ako na uwezo. Muhammad ana uwezo. Ndio maana ako kaburini hakufufuka, na Waislamu wanaamini hivyo. Kaburi lake liko kule Warabuni, wanalilinda.
Lakini kaburi la Yesu hakuna maiti ndani, alifufuka akapaa juu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9. Hapa hatuongei vitu vya kubahatisha. Dunia imechafuka, dunia inalewalewa, inayumbayumba kwa sababu ya makosa ya wanadamu. Watu wamegeukia imani zingine hata hazina misingi. Soma hiyo kitabu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:9. Akiisha kusema haya,
Huyu ni Yesu akiisha kusema hayo, walipokuwa akitazama wanafunzi, akafanya nini?
walipokuwa akitazama, akainuliwa, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Mpaka wapi? Ehe, kutoka machoni pao akaenda wapi?
Walipokuwa akitazama macho mbinguni,
Wanafunzi walipokuwa akitazama Yesu akienda,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao
yeye alipokuwa akienda zake, tazama. Kwa hivyo Yesu alichukuliwa na wingu akapeleka wapi?
mbinguni.
Na hakuna Muislamu anayebishana na andiko hilo. Wanaamini Yesu ako mbinguni. Yesu ako mbinguni. Na anapokuwa mbinguni tumeona ya kwamba anatuombea sisi. Anapokuwa mbinguni hatuombei dhambi zetu peke yetu, anaombea pia ulimwengu wote. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye inafaa wanadamu wote waweze kumshika mkono ni Yesu peke yake. Kama kuna mwanadamu ambaye anafaa aweze kupigiwa goti ni Yesu peke yake. Alafu nasikia Waislamu wanasema, oh, sijui ni mtu, sijui ni mtu. Yesu alivaa mwili wa mwanadamu ili akomboe mwanadamu. Hangekuja na mwili wa mbinguni, tungemuelewaje? Ni nani wangesema, ni nani wangesimama? Hebu nipatie Warumi 5:9. Yesu angekuja na mwili wa mbinguni. Kwa hivyo hoja zenu Waislamu leteni juu ya meza. Naamini ya kwamba wamepokea hiyo habari. Simuona kuna mwingine amekuwa hapa amesimama, ndio huyo ameenda. Maana amejua hawezi kutetea ala. Maana hapa anajua vitabu ziko zitasema ukweli. Ila kutoroka haitakusaidia. Ni vizuri mkubali Yesu kama mwana wa Mungu uweze kuokoa nafsi yako. Wewe mwenyewe umesikia Muhammad hana mamlaka. Soma hiyo andiko.
Kitabu cha Warumi 5:9. Basi zaidi sana
5:9 ama 9:5.
9:5 ndio mzuri.
Eha.
Inasema hivi, ambao mababu nao ni wao, na katika hao
Na iseme ambao mababu ni wao, na katika hao mababu ambao ndio Ibrahimu, Daudi na wengineo, nini kilitokea?
alitoka Kristo, Kristo kwa jinsi ya mwili,
Alitoka nani? Kwa hivyo Yesu alikuja kwa jinsi ya nini?
ya mwili.
Sasa alipokuja kwa jinsi ya mwili, Waislamu wakawa blackout. Hawamuelewi. Hawamuelewi kabisa. Maana Yesu alipokuja na mwili, Waislamu sasa wakaanza kuhesabu miaka ya Yesu. Ukiuliza Muislamu miaka ya Yesu ni ngapi, atakwambia ni 33. Lakini tukimuuliza Yesu anasema hana mwanzo. Nipatie 17 Yohana aya ya 2. Yesu mwenyewe anasema miaka yangu. Kwa hivyo Waislamu wana upungufu wa kumjua Yesu, na kama wangemjua Yesu wangekuwa wameokoa maisha yao, nchi zao hazingekuwa na vita. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Yesu anasema kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa
ili kwamba wote ulionipa
awape uzima wa milele.
uwape uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na mstari wa 5 hapo.
5 nasema hivi, na sasa Baba,
Na sasa Baba, huyu ni Yesu anaomba, anasema na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ulionipa
unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule
niliokuwa nao.
Soma vizuri.
Asante, samahani. Unitukuze mimi pamoja nawe,
Yesu anasema, anaomba unitukuze
mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao.
mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao. Kwa hivyo Yesu anasema kuna utukufu aliyokuwa nao, na hapa anaongea akiwa duniani. Ukuuliza Muislamu, Yesu akiwa kwa utukufu ule alikuwa kwa mwili gani? Hawajui. Hawezi wakakwambia. Wanaanza kuhesabu baada ya kufanyika mwili, kama wanasayansi alikuwa na miaka 33. Lakini Yesu hawezi kuwa hivyo. Yesu ni mkubwa bwana. Yesu alikuwa mbinguni na alizaliwa na Mungu, na hakuzaliwa kwa jinsi ya mwanamke kama Waislamu walivyo na upungufu ndani ya Qur'an. Yeye amezaliwa kupitia neno. Hebu nipatie Yohana 1:1. Hii ndio maandiko ambayo Kristo wanafaa wajue. Na wakijua maandiko haya Yataweza kuwasimamisha kwenye misingi ya kweli na hakuna mtu atatikisika hata kidogo. Na ukijua neno la Mungu, wewe utakuwa mlinzi mwaminifu. Shetani hawezi kuchezea.
Yohana 1:1.
Inasema Biblia inasema hapo mwanzo Kulikuwa nini?
hapo mwanzo, kulikuwa neno. Naye neno.
Naye neno.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Soma 14 hapo.
14.
Kwa hivyo tumejua hapo mwanzo kulikuwa neno na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Huyo neno ni nani?
Naye neno.
Naye neno Alifanyika nini?
alifanyika mwili. Mwili.
Alifanyika nini?
Mwili.
Sasa mkiuliza Waislamu, Yesu akiwa neno alikuwa katika umbo gani? Nyinyi mnasema ako na miaka 33. Akiwa anaitwa neno na Mungu, alikuwa kwenye umbile gani? Maana wakati amefanyika mwili ndio anaonekana na umbo la binadamu. Na hapo ndio Waislamu wanaanza kuhesabu miaka yao. Yesu ni mkubwa, tena Yesu ndiye anafaa abudiwe Waislamu. Na msipofanya hivyo, sauti hii kama inawafikia, na kama uko na rafiki yako Muislamu, mwambie kuna kijana hapa anakataa utume wa Muhammad na anasema Waislamu wasipomwamini Muhammad wataenda wapi? 3:36 kitabu cha Yohana.
3:36 kitabu cha Yohana inasema, amwaminie mwana,
yeye anayemwamini mwana wa Mungu Ana uzima wa milele.
yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana wa mwana,
asiyemwamini mwana wa Mungu Hataona nini?
hataona uzima. Uzima.
Kwa hivyo Waislamu hawataona nini?
Uzima.
Labda wakubali wamwamini mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Hiyo tu ndiyo only option. Lakini wakikataa hakuna option nyingine. Tena sasa hivi kwenye dunia yetu ya Kikristo kuna dhehebu nyingi nyingi ambazo zimechanganya Wakristo wenyewe. Unapata Biblia ni moja lakini hawaaminiani. Biblia ni moja, makanisa ni mengi. Yaani makanisa yamefunguliwa hata kuliko mikate ya supermarket. Huyu anaamka anafungua yake. Akikosana na huyu mchungaji anaenda anaanzisha ministry yake. Nani aliwaambia hivi? Ni andiko gani inasema uko na uruhusa wa kufungua kanisa? Wewe Yesu, kanisa lako ni gapi? Makanisa yenye yako dunia hii unayatambua ama unatambua kanisa gani? Nipatie kitabu cha Mathayo 15 aya 16. Alafu naambiwa kuna Muislamu ako na swali hapa. Nikisoma hilo andiko umupe mic.
Mathayo 15 16.
16.
Inasema hivi?
Naam.
Yesu akasema, hata sasa, ninyi nanyi mungali hamna akili?
Yesu akasema, hata sasa Unasoma ngapi?
15:16 kitabu cha Mathayo.
16:15.
16:15 Mathayo. Inasema hivi?
Naam.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Yesu akawaambia, Nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Simioni Petro akajibu akasema, Wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema nini? wewe ndiye Kristo, Alafu
Yesu akajibu akamwambia, Heri wewe Simioni Bar-yona,
akasema nini? heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, Baba yangu aliye mbinguni.
bali Alafu
nami nakuambia wewe,
nami nakwambia. Sasa Yesu anasema nami nakwambia wewe wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
ndiye Petro, na juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu.
Nitalijenga makanisa ama kanisa?
Kanisa langu.
Makanisa ama kanisa?
Kanisa langu.
Kwa hivyo Yesu anatambua kanisa Alilolijenga wakati wa Sasa hii yote hii KBD, sijui KBDA, sijui KG, sijui Full Gospel imetoka wapi?
moja. mitume. Helicopter Ministry pia iko.
Mpaka kunaendaenda hivi utasikia kumeitwa na ingine inaitwa M-Pesa Church. Maana majina hata yameisha. Hii makanisa yote yametoka wapi? Wakati ndani ya Biblia tunaona Yesu analijenga kanisa moja. Ndio nawaambia msiposoma Biblia mtaendelea kudanganywa na watoto wenu wenye wanazaliwa watadanganywa hivyo hivyo, mwishowe muende jehanamu. Mpatie Muislamu Mike.
Samahani, mimi si Muislamu.
Oh, nimeambiwa ya kwamba ni Muislamu ako na swali. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Agri Fedha.
Ongea na nguvu kama mwanaume. Najua hii ni town. Usiongee kama mtu mwenye kwa ushago.
Naitwa Agri.
Agri.
Ndio.
Haya, mimi naitwa Isaac. Wewe ni Mkristo ama?
Hapana, mimi ni mcha Mungu.
Mcha Mungu, mcha Mungu ni Mkristo ama? Maana wacha Mungu ni Wakristo. Sasa wewe ni mcha Mungu wa aina gani?
Mimi ni mcha Mungu tu halisi.
Kanisa yako ni gani basi?
Mimi sina kanisa.
Sasa utakuwaje mcha Mungu wakati huna kanisa?
Maana lazima kuwe mahali wanakufundisha ili uweze kumcha huyo Mungu. Lazima uwe na dhehebu. Tuambie kanisa lako, usiogope.
Sina kanisa.
Sasa wewe sio mcha Mungu. Haya, uliza swali yako.
Nilitaka kuuliza swali.
Na kama kuna mwingine ako na swali, akalia hapo. Uliza swali yako brother.
Nimetaka urudie pale mahali ulisema Yesu ndiye anayepaswa kuabudiwa.
Yesu ndiye anayepaswa kuabudiwa.
Kwa sababu ninapopitia katika amri 10 za Mwenyezi Mungu, anasema mimi ndiye Mungu wa pekee ambaye nafaa kuabudiwa kwa.
Aha.
Swali la pili.
Kwanza wacha tumalizane na hii moja. Kwa hivyo haukuelewa.
Ndio. Sikuelewa.
Hebu nipatie Wafilipi 2 mstari wa 10. Alafu sikilize vizuri.
Ndio.
Si mimi nasema, ni Mungu anasema. Kwa hivyo wewe kama utakuwa na excuse, kampelekea Mungu. Mpatie mic asome andiko. Wafilipi 2 mstari wa 9.
Wafilipi 2:9 10.
Ama soma 10.
Ila kwa jina la Yesu kila wacha nirudie. Ila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ila kwa jina la Yesu ati kila goti lifanywe nini?
Lipigwe.
Mpatie. Goti likipigwa watakuwa wamepiga wamenyamaza ama wanamwabudu?
Haya, moja kwa moja enda kwa amri 10 za Mungu nisomee hapo mahali.
Haya, amri za Mungu. Andiko gani?
Hapo penye anasema mimi ni Mungu.
Kwanza hapo umeelewa hiyo yenye tumesoma.
Nimeelewa.
Biblia imesema kila goti lipi.
Tapigwa.
Kwa hivyo hapo huna tatizo.
Haya, sina.
Haya, twende.
Nisome.
Msomee amri ya Mungu. Ulikuwa umetoa andiko gani sasa ya amri? Najua wewe ndio nakungoja utoe hoja yako. Anasema aje?
Anasema kuna andiko inasema mimi ni Mungu wa pekee ambaye anastahili kuabudiwa. Sijui.
Sasa ya tutolee andiko. Hebu mpatie 17 kitabu cha Yohana Injili.
17 kitabu cha Yohana Injili labda ni hiyo.
Kando na Mungu wa pekee wa kuabudiwa kuna mwanawe pia. Soma hiyo.
Inasema hivi. Uzima wa milele ndio huu.
Uzima wa milele ndio huu.
Wakujue wewe,
Wakujue. Huyu ni Yesu anasema watu lazima wajue wewe Mungu wa pekee.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani? Mtu wa pili ambaye anafaa kujulikana ni nani?
Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa unatafuta andiko gani? Mpatie mic.
Haya, sawa. Swali la pili. Nimetaka umekuwa ukiongelelea kuhusu Yesu kasulubiwa, Yesu mwana wa Mungu, sawa. Nimetaka unitolee andiko ambalo litaelezea dhahiri shairi Yesu Kristo alisulubiwa saa ngapi? Manake mimi nikijisomea katika Marko inasema alisulubiwa saa 3. Soma katika Yohana anasema alisulubiwa saa 6. Nikisoma hapo kwa Mathayo anasema alisulubiwa saa 9. Sasa Yesu yupi aliyesulubiwa saa 3? Yesu yupi akasulubiwa saa 6?
Sasa ungetutolee hiyo basi yenye nakuchanganya alafu tuende vizuri. Marko ngapi? Labda wewe ndio uelewe. Umepata hiyo andiko?
Ndio.
Soma.
Soma Yohana 19 kuanzia 14 hadi 21.
19 Yohana 21.
Yohana 19 21.
21.
14. 19 14. Inasema hivi, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka,
Naam. Nayo ilikuwa ni maandalio ya nini?
Ya Pasaka yapata saa 6.
Alafu yapata saa
Saa 6. Akawaambia Wayahudi, Wayahudi, tazama mfalme wenu Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe, Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Akawaambia nani? Ya kwamba yuko wapi? Muondoshe, muondoshe, msulubishe. Nimsulubishe mfalme wenu?
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Wakamjibu nini? Kwa hivyo hapa hawajamsulubi, Ni bado watu wanapiga kelele, anasema msulubi.
Hawajamsulubisha. Msulubishe.
Aenda kwenye point brother.
Ampe mic. Wewe usibaki na mic. Mic si yako.
Haya, Marko 15:25.
15:25 kitabu cha Marko. Kumbe wewe ni Muislamu, ni vile hutaki kusema. Haya, soma hiyo andiko.
Marko 15:25. Basi ilikuwa saa 3.
Basi ilikuwa saa 3 Naye akamsulubisha.
nao akamsulubisha.
Hoja yako ni gani?
Yohana 19:14 hadi 21 inasema ilikuwa saa 6 akiwa kwa Pilato, hajasulubiwa bado.
Pale.
Sikiza. Saa 6 Yesu ako kwa, hajasulubiwa bado. Marko anasema ni saa 3 Yesu amesulubiwa. Je, Yesu yupi ambaye saa 6 hajasulubiwa na ni Yesu yupi saa 3 amesulubiwa?
Hebu rudia Yohana. Alikuwa ametoa Yohana ngapi?
Yohana 19:14 hadi 21.
Hii yenye umetoa ya Marko, Yesu amesulubiwa saa 3. Hiyo iko right. Ile yenye uelewi ni hiyo Yohana. Soma tuone.
Kwa sababu
Maandalio ya Pasaka.
Wacha asome ili tuweze kuelewa.
Ashike point pale, nasema hivi. Nayo
Tena ilikuwa ni maandalio ya Pasaka.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Saa 6. Hiyo saa 6 watu walifanya nini? Teremka.
Inaendelea kusema hivi. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu, tazama mfalme wenu, Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe, Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu, tazama mfalme wenu. wakasema, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Sasa hapo amesulubishwa ama bado? Kulingana na hiyo statement. Mpatie mic.
Hajasulubiwa.
Kwa hivyo hii ni siku nyingine, tena ilikuwa ni siku ya Pasaka.
Nashukuru kwa sababu ni siku nyingine, siku ya Pasaka na ni saa 6.
Na ni saa 6. Huwezi fananisha hii siku Naam.
kidogo. Hajasulubiwa Yesu. Hapa wanaambiwa
Wakiwa kwa koti, wakiwa kwa koti hapo.
Asulubiwe, asulubiwe saa 6. Lakini Marko 15:25 anasema ilikuwa saa 3 Yesu ametundikwa msalaba.
Saa 3 iko sawa. Hii ya Pasaka ndio hauelewi. Hii ni siku nyingine na ile ya kusulubiwa ni tofauti.
Maandalio ya Pasaka ilikuwa Friday bwana.
Kitu ya kwanza uweze kuelewa hiyo. Pale hajasulubiwa, kwa Mathayo ndiye amesulubiwa, kwa Marko yenye wametoa saa 3. Pale wanasema muondoshe, muondoshe. Ina maana bado hajasulubiwa.
Kulingana na maandiko katika Biblia Takatifu, Yesu alipokamatwa alitiwa mikononi mwa Wafarisayo ama hao wakuu wa makuhani.
Wote walikuwa wapi?
Na tunaambiwa kuwa hiyo siku hiyo hiyo ambayo Yesu alishikwa, siku ambayo Yesu alisulubiwa.
Naam.
Kwa hivyo haya maandiko yanaongelelea kuhusu hiyo hiyo siku, manake Marko anasema saa 3, Yohana anasema saa 6 Yesu hajasulubiwa.
Kwanza unajua Yesu alishikwa saa ngapi?
Yesu alishikwa usiku kulingana na Biblia, manake
usiku. Kwa hivyo Pasaka ya ilikuwa inakuliwa saa ngapi?
Pasaka ilikuwa saa 6.
Saa 6 ya usiku ama mchana?
Ilikuwa mchana kwa sababu Yesu kashikwa usiku.
Sasa umeona vile unajikoroga. Kwa hivyo Yesu aliposhikwa usiku,
Ndiyo.
Tayari akawa ameingia kwenye moyo wa nchi.
Ndiyo.
Kwa hiyo usiku kuna pirika pirika ziliendelea hapo, wakamrudisha kwa Pilato mara kwa Herode.
Ndiyo.
Hapo siku ilikwisha. Mpaka tena siku ya Friday ndio akasulubiwa saa 3.
Nifungulie andiko.
Haya, soma hiyo andiko. 14:20 yenye ametoa yote.
14 mstari wake wa 20. Inasema hivi.
Naam. Hiyo andiko yenye alikuwa ametoa tu. Maana Yesu anawakilishwa kama kondoo aliyekuwa akitolewa kwenye nyumba ya ibada kule hekaluni. Na Pasaka ilikuwa inakuliwa kwanza, ndio sasa waende wachinje kafara. Kwa hivyo Pasaka ilikuwa itangulie, ndio Yesu awekwe msalabani kama kondoo wa kuchinjwa. Sasa Waislamu hapo wanachanganya. Soma hiyo andiko. Na hii somo ni ndefu na inafaa ufafanuzi. Kwa hivyo kama ungekuwa na nafasi mzuri, sijui utapata nafasi mzuri ama tunakuanga pale Trans Nzoia Primary. Tukikuja pale tutachambua vitabu.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Basi ilikuwa saa 3. Hiyo ni wakawa wamemfanya nini?
Wakamsulubisha.
Kwa hivyo Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Lakini saa 6 tunaona bado watu wanabagei. Wengine wanasema msulubishe, mfalme anasema asifanye nini? Kwa hivyo hii siku ni tofauti na ile ingine. Umeelewa? Mpatie mic. Naona hapo tunakula muda bure.
Nitaelewa siku nyingine. Wacha niende kwa swali la tatu. Ningetaka tu mnisaidie.